Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Yes, it's another beautiful day on SamMisago TV. Of course, naitwa Kosa Mbele on SamMisago News leo. Nakupa story moja ambayo wanakuambia kwamba Washa ni moja kati ya ngoma ambazo zinasumbua sana kitaani saa hii, ikiwa ni kwenye playlist za DJ wa radio station tofauti tofauti na hata kwenye chati mbalimbali za muziki wa Bongo Flava. Inamilikiwa na Barnaba Classic ama unaweza mwita Baba Steve, mmoja kati ya matunda bora kabisa ya kiwanda cha muziki nchini ambaye huwezi kuacha kumtaja endapo utawataja machorus killer wanoma sana kutoka kipande hiki cha plus 255. And moja kati ya chorus kali ambazo zimebaki kwenye historia ya kubakwa vilivyo na Barnaba Boy ni pamoja na hii ngoma ya Love Me ya Mnyamwezi Izzo Bizness ambayo kwa hesabu za haraka haraka ni kama mwaka 2013 hivi ndio ngoma hiyo iliachiwa rasmi kitaani. So tukavuta miaka mitatu tena mbele mpaka mwaka 2016 Izzo na Barnaba wakakutana tena kwenye Usiji Overdose ya Mnyamwezi Izzo Bizness tena tukaruka nayo vya kutosha, yani mzee, yani so poa. Taarifa ni kwamba miaka mitatu tena mbele ambapo tumedondokea huu mwaka huu mwaka 2019, wawili hao yani Barnaba na Izzo Bizness wametusanua kuwa wanakuja na project nyingine mwaka huu. Man, can't believe that. Ni baada ya Barnaba kupost kupitia kurasa yake ya IG picha ya pamoja akiwa na Business Izzo Bizness na kuisindikiza na caption inayosomeka kwamba "My brother champion Izzo Bizness." Akaeka pia emoji kibao hapa, unaona kama ya dunia ya video, mikono juu, lakini pia kuna moto hapa, yani boom, soon tunarudi mzazi mwaka 2019. Nimefurahi sana kukuona leo mzazi. Alafu pia kuna emoji kibao, dunia tena, nyota na vitu kama hivi hapo. Hashtag love me. Wangapi mnataka kuona na kusikia jambo letu mwaka huu? Kwa hesabu za haraka haraka kwamba tumewashtukia wa jamaa, kumbe huwa wanaingia studio kutengeneza mkwaju wa pamoja kila baada ya miaka mitatu. Aha, kumbe. So kaa tayari kwa kitu kipya kutoka kwao. And don't forget to subscribe SamMisago TV on YouTube. Inaitwa Kosa Mbelo. Hivyo.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.